Kama una hela hapa, mimi utajua nitachokifanya. Upo?
Unataka pesa, utaki pesa?
Nataka pesa.
Utaenda kufanya uende.
Taenda. Wewe. Sasa wewe, hebu mke wangu, unaweza ukaniambia hapa umefuata nini? Wewe umefuata nini hapa wakati
Na wewe umefuata nini hapa Juma?
Yaani mimi muelewa yani bosi, yani mimi hapa kama mandonga, yani ukinipiga nimekupiga, ukinipiga nimekupiga. Mke wangu mimi ndo naenda. Yaani hapa mambo tena kuonana hiyo sio saizi. Hiyo ni ngoma ya baadaye. Nini tena?
Jana hujaniachia hela kula na leo tena unaondoka hujaniachia hela kula.
Sawa.
Unataka mimi nifanyaje?
Sasa mke wangu, unavyoona mimi naenda narudi siwachi, ina maana sijapata. Mimi nahangaika, eh? Si unaona maisha yenyewe jinsi yalivyokuwa magumu? Kama kweli mke wangu mambo yangekuwa rahisi, basi wewe ungetoka, ungeenda kutafuta, afu mimi ningekaa ndani tu na kusikilizia. Lakini unaona kwa sababu uendi uwezi, manake hali ngumu. Sasa nini yani unataka kufanya wewe?
Kazi gani hizo za kila siku? Unaporudi urudi na hela.
Kwa sasa wewe Wande unataka kunitisha wewe? Unataka kunitisha mimi? Yaani mke wangu sasa hivi na unaanza kubadilika taratibu. Yaani taratibu, chumba kenyewe tumepanga kimoja. Unataka watu wasikie makelele ambayo tunaongea. Tunapiga sana kelele hadi nje. Bado unanihangaika wewe Wande. Nitakuja kukupiga, nitakuumiza. Unanielewa? Nitakuumiza. Mimi nahangaika ujue. Usione mimi labda nina kazi. Mimi sina kazi, mimi nahangaika kibarua. Sasa nikikosa nifanyaje? Nifanyaje?
Sasa nakwambia hivi, kama una hela hapa, mimi utajua nitachokifanya. Upo?
Unanitisha eh? Unanitisha eh?
Sikutishi, nakwambia ukweli.
Wande, nitakuja kukuumiza. Nitakuja kukuumiza.
We subutu, ndo nishakwambia.
Wewe Wande, wewe. Kwa hiyo sasa wewe unanijibu mimi maneno kama hayo? Yaani haya yaani wewe mke wangu unanijibu yani sema kwamba umeniweka kwenye kiganja, yani umeniroga, si ndio eh? Aha. Sasa na wewe mimi nitakuonyesha. Nakwambia kabisa nitakuonyesha. Mimi nahangaika, kama maisha ingekuwa marahisi wewe naye ungepambania. Mbona wewe upambanii? Usinione kama mimi mjinga, mimi mwenyewe mwanaume nahangaika ujue. Haya tutakuja tuonane mimi na wewe. Bosi, na shida na wewe bwana. Unajua bosi, kuna vitu ambavyo mimi na wewe hatujaelewana. Unajua bosi, unajua jana ulinihakikishia kwamba kuna kazi. Sasa bosi nimekaa we. Kakaa sana nikaona simu haiti bosi wangu. Au sio? Sasa unaona pale ulivyopita mimi nilikuwa nimekaa pale. Ulivyopita mimi si ndo nikakuona, nikaamua nikuite.
Si unajua mambo mengi Juma, eh?
Ndio bosi.
Mambo ni mengi sana.
Kweli kabisa.
Yaani mpaka nikasahau kabisa kwamba nilikwambia.
Kweli bosi wangu, ndio uliniambia bwana.
Lakini sasa umekuja, muda ni mwafaka kabisa kabisa.
Ndio.
Pale dukani kwangu pale pana kazi.
Wapi? Duka lile pale.
Wala.
Pale, si ndio pale? Ndio bosi.
Aha. Ni sawa, sema unajua mambo ni mengi, kazi imekuwa nyingi, kwa hiyo yani mpaka nilipitiwa kabisa ni kwamba nilikwambia kuna kazi.
Ndio bosi.
Lakini sasa kazi mimi nilionayo sidhani kama peke yako utaiweza.
Kazi gani tena?
Nimepigiwa simu muda sio mrefu, kuna jamaa wanakuja hapa wanaletea maji. Maana ningepata kama vijana wawili watatu hivi nafikiri ndo mngeweza kuifanya kwa haraka zaidi.
Tena hiyo. Bosi, kazi kama hizo sio za vijana bosi, eh? Vijana gani tena? Mimi nipo bosi wangu. Ndio maana mimi nikasema nakutafuta ili unipe kazi. Bosi, Maji tu pale, kuweka maji pale rafiki yangu bosi, nitafutie watu kweli? Ah, bosi mbona unakuwa hivyo bwana ndugu yangu? Riziki tena unataka tuganagane na watu wengi rafiki yangu. Watu tuone wakina Chidi Chidi hawana nguvu hawana nini ndugu yangu. Niambie tu hapa ni ngapi mimi nikushushie pale bosi?
Kuna gari pale inatakiwa ishushe maji. Wamenipigia simu muda sio mrefu watakuwa wamefika. Kama dakika 5 watafika pale. Kuna kama katoni 200 natakiwa zishuke zingie ndani mule.
Ah, ketoni 200. Ah, bosi ketoni 200 mimi nakushushia. Nakupe bosi, ketoni 200. Mimi nakushushia na kujazia pale bosi. Yaani wewe usio na shida. Mimi nakwambia bosi wangu. Sio na shida, wewe nipe kazi mimi nikufanyie kazi pale.
Juma, hivi katoni 200 unazijua au unaongea tu labda kwa sababu una njaa?
Bosi. Sasa mimi ketoni 200 sijui. Ah bosi, na ukubwa huu ndevu hizi zilizokuwepo nazo. Ketoni 200 si vile vidude vinakaa, maji yanakaa sita sita. Si ndio kile kimoja, kimbili, kitatu, kinne, kitano, kisita. Ketoni 200 bosi. Sasa mimi sizijui kweli.
Kwa hiyo utafanya peke yako.
Nafanya peke yangu bosi. Ah. Yaani wewe lilete gari pale, lishuke pale, lifungue milango, niachie mimi hiyo kazi. Kushushia 1 to 1, 1 to 1, 1 to 1.
So nikupe kazi ushinde hapo mpaka jioni mpaka usiku hujamaliza kazi. Sasa mimi nataka kazi iende haraka haraka, kazi iishe.
Sasa bosi, hata hao wenye gari watakuwa wana akili hawana. Niwashindishe pale mpaka jioni kweli? Bosi, nipe kazi mimi nafanya hiyo kazi na utoamini. Bosi, utoamini. Ah.
Kwa hiyo utaweza peke yako.
Mimi nitaweza. Taweza mimi.
Basi sawa, twende.
Sawa bosi. Unajua bosi, mimi nisema ukweli wa Mungu. Mimi nakukubali. Unajua nakukubali? Ah, yaani nakukubali hakuna.
Kikubwa wewe ufanye kazi, sio habari za kunikubali, wewe ufanye kazi.
Sawa. Sawa. Bosi, umeniita toka kule kazini kwangu, nimekuja kukusikiliza. Vipi, kuna tatizo kwani bosi?
Tatizo hakuna Juma.
Ndio.
Juma, mimi nakuamini sana.
Sawa na ya, kama unani mimi mwenyewe nakuamini ujue.
Sawa eh?
Mpaka umenipa ile kazi mwenyewe nakuamini ujue.
Pale mimi natoka mara moja.
Unatoka?
Kwa hiyo wewe fanya kazi. Sawa bwana?
Ndio bosi.
Wewe fanya kazi, usiwe na wasiwasi yote. Ukimaliza kazi yako vizuri, njoo nyumbani kwangu uchukue pesa yako.
Sasa bosi, wewe unatoka unaenda nyumbani kwako. Au unaniambia mimi nitoke hapa nikufuate kwako nikupe unipe hela yangu. Sasa wewe unaonaje mimi ukaniachia hiyo hela kabisa nikatia mfukoni, wewe ukaenda, alafu mimi ukija utakuta nishamaliza kila kitu. Mimi sitaki mambo ya kusumbuana na wewe. Ushanielewa bosi? Wewe nipe hiyo pesa kwa sababu mimi pesa hiyo na majukumu nayo kaka. Au wewe unalionaje hilo?
Sasa wewe Juma, hizo habari za mimi kukimbia zinatoka wapi? Eh? Yaani ukimbie kwa sababu gani?
Lakini kaka, hilo swala mbona gumu hilo? Sasa unatoka vipi wakati nimekwambia mimi mzigo na ukata faster tu nimemaliza na ninakupangia fresh. Sasa unaondoka ili iweje?
Juma, mimi nikukimbie kwa sababu gani? Kwa shilingi ngapi ambapo naweza kukimbia eh? Kwa kazi gani mimi nikukimbie pale wewe, kwa shilingi ngapi ambapo naweza kulipa nikakukimbia mimi? Eh? Alafu uliona wapi mtu anaweza kutoa pesa kabla kazi haijafanyika? Fanya kazi, ukimaliza njoo nyumbani uchukue pesa yako. Hakuna haja hata kunipigia mimi simu.
Sawa, nipe basi hiyo pesa mimi wewe. Hiyo kazi naimaliza fasta, wewe ukienda umeenda na mambo yako. Kwa nini mimi nije kwako jamani eh? Kwa nini jamani? Mbona nataka nishirikishe watu kwenye jambo ambalo haliwahusu?
Navyoona Juma, hii kazi wewe huwezi.
Ah, yani siwezi vipi?
Kwa sababu maneno yamekuwa mengi kuliko kazi.
Yaani nini? Yani sijakuelewa yani nini?
Sasa kwa nini hutaki kwenda kufanya kazi? Nimeshakwambia kafanye kazi, ukimaliza njoo nyumbani kwangu chukua pesa yako. Au sikia, achana nayo, mimi nitafuta kijana mwingine atakuja afanye. Achana nayo.
Ufanyaje?
Achana nayo.
Ufanyaje?
Ah, naona sasa kazi kama huwezi Juma. Mimi nimekwambia pesa ukimaliza njoo nyumbani uchukue. Unaanza kuleta maneno maneno mengi, mimi sipendi bwana Juma.
Sasa unasema niachane nawe, sijakuelewa ufanyaje yani?
Nitafute kijana nimweke afanye kazi.
Umtafute nani? Umekubaliana mimi na wewe?
Sawa, tumekubali, lakini maneno yanakuwa mengi kuliko kazi. Mimi nimekwambia kitu kidogo.
Kwani mimi na wewe tumegombana kwamba mimi sitaki kufanya ile kazi? Nimeongea hivyo kama nimetoa mfano, kama inawezekana hiyo pesa mfukoni bosi unayo, unipe. Yani huo mfano, sijakulazimisha. Mfano.
Naona kama umeshindwa Juma, nimekueleza.
Ah.
Kafanye kazi, ukimaliza njoo nyumbani kwangu uchukue pesa.
Bosi, hakuna mwanaume yoyote anaweza kumaliza ule mzigo, mimi nakwambia. Zile 200 kuzishusha.
Kuna vijana kibao Juma hawana kazi, naweza wakafanya ile kazi. Kazi gani bwana ile?
Basi bosi, tusigombane. Wewe nenda nyumbani kwako, mimi namaliza kazi, nakuja kuchukua hela kwako. Kwani nini shida?
Kamalize kazi, ukimaliza njoo nyumbani mimi nakupa pesa yako.
Sawa.
Kwani shilingi ngapi? Si kazi kidogo tu ile pale.
Sawa bosi, nishakuelewa bosi wangu. Wewe unataka kunifukuza tena? Mimi sikubali.
Ah, maana mimi sio kukufukuza. Labda unataka kujifukuza wewe mwenyewe tu. Sio mimi nikufukuze.
Basi.
Basi kafanye kazi.
Haina shida bosi.
Ukimaliza njoo nyumbani, hakuna haja hata kunipigia simu, wewe njoo tu nyumbani kani uchukue pesa yako Juma.
Bosi, sawa, mimi nimekuelewa.
Basi sawa, wewe kafanye kazi.
Sawa. Haya.
Au hutaki kazi?
Basi basi.
Au hutaki kazi? Basi kama hutaki sema bwana Juma.
Hivyo sio kama Mzalamu rafiki yangu. Mtu gani na nimekuelewa? Hata kuninyima kazi una lolote.